Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa moto, hususan kwa mwaka huu 2026. Kwa upande wangu nadhani yatashuhudia mapambano mengi sana yakipigwa nje na ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa baada ya kutoka kwenye pambano ambalo tuliweza kulishuhudia siku zilizopita pale Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo mkali kutoka South Africa ambaye kwa sasa ameweka kambi yake pale Mafia Boxing Promotion Asemahle WELLEM, ambapo hapa tulimshuhudia Asemahle WELLEM akitetea ubingwa wake wa W Africa kwa uzuri kweli kweli. Sasa kwa mara nyingine tena Asemahle WELLEM kupitia Mafia Boxing Promotion anatimkia katika taifa la mbali ambalo liko pembezoni tu mwa Urusi, na taifa hili linajulikana kwa jina la Kyrgyzstan. Yes, Mei 23, yani tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, vita kubwa na heshima itaenda kuandikwa katika taifa la Kazakhstan, ambapo Asemahle WELLEM atapata nafasi ya kupanda ulingoni kupambana dhidi ya bondia Dilmurod Sadbiade kwenye pambano la kuwania ubingwa wa WBA Asia Cruise Title ndani ya ukumbi wa Gaspol Sports Complex katika mji wa Bishkek. Yes, pambano hili Asemahle WELLEM atakuwa anawania ubingwa huu wa WBA na ni pambano ambalo litapigwa raundi 10, ambapo Asemahle WELLEM ataenda kuwakilisha taifa la Afrika Kusini, lakini pia atakuwa anawakilisha taifa la Tanzania kwa sababu yuko chini ya Mafia Boxing Promotion, ambao hawa ni mapromota wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, wako katika taifa la Tanzania na wamemsajili kama ni moja kati ya wachezaji wao. Sasa tuangalie rekodi chache kuelekea kwenye hili pambano tuweze kuona je, Asemahle WELLEM kutoka South Africa na Tanzania ataweza kuiwakilisha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia tumfahamu huyu mpinzani wake ambaye anaenda kukutana naye ana hadhi gani na anaweza akaonyesha utofauti gani katika ukumbi endapo wakali hawa wawili. Kwa mujibu wa rekodi hasasa kule BoxRec, mpinzani huyu anaonekana mpinzani wa Asemahle WELLEM ni bondia ambaye ameanza mchezo wa masumbwi tangu mwaka 2013 mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 20 akiwa ameshinda 15, amepoteza 5, akiwa hana sare hata moja. Yuko katika uzito wa cruiser, anapiga style ya orthodox na pambano lake la mwisho aliweza kupata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya tatu, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 mwaka 2025 mwezi wa pili tarehe 27 baada ya kukutana na Mohamed Mogamedivo pale nchini Urusi. Kwa mujibu wa BoxRec, mafanikio ambayo ameweza kuyapata huyu mpinzani wa Asemahle WELLEM mwaka 2014 aliweza kupata matokeo ya point pale nchini Urusi na kutoa ubingwa wa Russia Super Middle, huku mwaka 2015 aliweza akitoa pia taji la WBC Super Middle pale nchini Urusi. Kwa hiyo katika taifa lake hajawahi kucheza hata mara moja. Kwa hiyo pambano dhidi ya Asemahle WELLEM inaenda kuwa kwa mara ya kwanza. Mapambano yake mengi amecheza katika taifa la Urusi. Yes, interview yake ya kuweza kupanda ulingoni ni kusogezea tu kwa uchache. Baada ya kuanza mchezo wa masumbwi hasa ngumi za kulipwa mwaka 2013 alibahatika kucheza mapambano manne na kati ya haya manne alishinda yote. Baada ya hapo mwaka 2014 alipata bahati ya kucheza mapambano matatu pale nchini Urusi na akawa amefanikiwa kutoa taji la Russian Super Middle. 2015 alicheza mapambano manne pale pale nchini Urusi na akawa amefanikiwa kutoa ubingwa wa WBC. Baada ya hapo tukamshuhudia mwaka 2016 akicheza pambano lake moja nchini Urusi. 2017 alicheza pambano moja. Baada ya hapo 2017 hakuonekana ulingoni mpaka 2021 huyu mpinzani wa Asemahle WELLEM, na 2021 alibahatika kucheza pambano moja nchini Urusi, alishinda kwenye raundi ya kwanza pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 dhidi ya bondia Kazim Omodov, raia wa nchi ya Urusi. 2022 alicheza mapambano mawili ambapo hapa alishinda pambano moja na kupoteza moja pale nchini Urusi. 2023 alicheza pambano moja, 2024 amecheza mawili na 2025 alibahatika kucheza pambano moja mwezi wa pili, na sasa anarudi ulingoni mwaka 2026 mwezi wa 5 tarehe 23 dhidi ya Asemahle WELLEM na hawajamweka kama ana hadhi ya nyota ngapi kutokana na kukaa nje ya ulingo kwa muda mrefu. Yes, tuangalie sasa rekodi ya Asmah WELLEM, anaenda kukutana na mwamba huyu, mambo yatakuwaje? Asmah WELLEM kwa upande wake, yeye mpaka hivi sasa yupo kwenye light heavy akiwa na hadhi ya nyota 3. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 44 kidunia kati ya mabondia 1945. South Africa anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 13 kwenye uzito wa light heavy. Mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 14 akiwa ameshinda 11, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Kwa mara ya mwisho kuonekana ulingoni alikuwa ametetea taji lake la WBO Africa kwa kushinda technical knockout raundi ya 4, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 dhidi ya Prince Oke Natei, pambano ambalo limepigwa katika ardhi ya Tanzania na huyu Prince Oko alikuwa bondia kutoka nchini Ghana. Yes, kwa rekodi chache ambazo nimekusogezea, unadhani nani anaweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Asmah WELLEM dhidi ya bondia Dilmurod kutoka Kazakhstan. Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.